Utatoroka. Sasa hii unajivinjari nje. Haujui vile Kenya inakuwa. So naomba Wakenya wawe na utulivu. Let us go for a dialogue. Wakenya wawe na nini nzuri. Ruto asikize vijana, mambo iendelee. Tusivuruge Kenya tena. Tusiharibu Kenya. Ikianguka, ikizoleka mwenye atazoa hakuna. Waziri ambao waliotolewa, msimeze mate tena. Hebu nendeni kwa media useme basi mambo yetu imefikia na hapa. Tungoje vijana wanafanya kazi gani. Ikiwa watashindwa, kama mjakufa, mta take over. Msiende nyumbani tena umete maze ya kwamba oh rais, kulingana na tulivyokuwa tunafanya kazi na nyinyi. Hakuna. Msilaghai Kenya. Mna pesa ambayo hata sasa nimeona kwa gazeti kutoka juzi, hata kuna nini enda kulipwa. Unalipwa kwa kazi gani? Chenye mlikuwa ushalipwa kutoka kitambo sitosha. Aden Duale, waziri wa mambo ya nje. Nini waziri wa nini? Na yule Kindiki waziri wa mambo ya ndani. Kabla hamjapigwa msasa na bunge, jihadharini nyinyi wawili. Alice Wahome, jihadharini kabla hamjapigwa msasa. Sababu kufikia kwa rais hatuwezi fika, lakini bungeni tunaweza fika. Ni lazima gani lazima uwe kwa serikali? Ni lazima gani? Aden Duale alianza kazi kabla mimi bado niko mdogo. Alianza ubunge wake nikiwa mdogo mpaka sasa amezeeka bungeni. The same na wale wengine. Tupatieni nafasi. Comrade oye, Comrade oye, nasema hivi, tumeanza tena upya. Rais, kama unatusikiza mahali yuko, ukubali tuende kwa njia sawa bila vurugu. Fanyeni vijana vile walikuwa nataka. Waite vijana kama 5 uweke pale. Wa IEBC uweke kama 2 ama 3. Mambo yaende sawa. Asanteni. Nani mwingine?
Nani ako nyuma yangu huyu? Halo. Kwa majina naitwa Elijah Wafula. Mimi nakuja hapa kwa kukacheli president ambayo alipita mlango wa nyuma na akachukua uongozi wa Kenya. President wa Kenya huyu ambaye alipita mlango wa nyuma alisema wajinga waliisha. Lakini kumbe yeye alikuwa anazungumza hivyo, anachukua Wakenya walikuwa wajinga na kumbe Wakenya wanamwangalia. Mimi nataka kusema hivi, Gen Z wameamuka wakasukuma President Ruto, wakamupa mandate, wakamwambia kwamba ile ministry ambao ulipuni ukiingia uongozini wote waende nyumbani. Ukapepa makono ukasema wanaenda nyumbani. Ruto ulienuka ukaambia ya kwamba hautaweza kuchukua mtu wa miaka 62 awe serikalini, ukatangaza ya kwamba waende nyumbani. Leo hii unachukua watu ambao wamestaafu tena umerekesha, wanakuja tena ile uongozi ambao umewapeleka nyumbani. Unachukua Wakenya hawa ni wajinga na venye wewe mwenyewe ulitamka. Jambo lingine, Ruto, uliambia sisi venye ulisema wajinga waliisha, ukatuambia kwamba hautaenda kuparticipate kwa makanisa ukifanya fundraising. Leo hii tena umekimbia kwa makanisa. Nataka upate huu ujumbe. Wewe unatuambia wajinga na sisi tunakumoti, tunakuangalia venye unafanya. Mahali umefikia pale tena umerudi kwa makanisa sasa. Mara ya pili ukiakiza CNC hautafanya fundraising, sasa hii umekimbia unafanya fundraising. Jambo lingine, William Samoei Ruto, Kindiki ameua mauaji ya wananchi wa Kenya tangu 2022 uchukua uongozi, ambapo sisi wa Kenya tunajiuliza kwa nini Kindiki ni yeye ni service ambaye analinda usalama wa Kenya, Tena narudi kuua Wakenya ambao wanawalinda, tena bado unamrekesha katika uongozi.